Wamekuwa wakisema ati mimi niliahidi mambo mingi. Yes, niliahidi mambo mingi and I can account for it. Niliwaambia hawa Wakenya tutabadilisha kilimo. Leo kilimo imebadilika Kenya. Mahindi zaidi, ngano zaidi, majani chai zaidi, kahawa zaidi, miwa zaidi, na Wakenya wanapata pesa. Ni kweli ama si kweli? Nilisema tutaajiri walimu, tutabadilisha kilimo, tutabadilisha elimu. Elimu imebadilika ama haijabadilika? Walimu 100,000 tumewaajiri. Mambo ya capitation tumebadilisha. Mambo ya new funding model tumetengeneza. Mambo ya madarasa 23,000 tumejenga. Elimu imebadilika ama haijabadilika? Nilisema tutabadilisha mambo ya matibabu. Leo Wakenya wako milioni 30 wako na bima ya SHA na tumewatibu na SHA inalipa, kwa sababu nilisema tutakuwa na universal health coverage. Mambo ya matibabu haitakuwa tena ati ni mambo ya watu wenye wako na pesa na uwezo na kazi. Mambo ya matibabu itakuwa ya haki ya kila Mkenya. Inaendelea ama haiendelei? Niliwaambia Wakenya tutapanga mambo ya ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Leo tuko na ajira kwa affordable housing, tuko na ajira kwa digital jobs, tuko na ajira kwa export of labor, tuko na ajira pale kwa Nyota, tuko na ajira katika sehemu mbalimbali. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo ile mambo niliwaeleza Wakenya, I have a good account of the commitments I made to the people of Kenya, and I am ready to face anybody in the next election on my commitments to the people of Kenya. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Tunaendelea. Ndio mimi nawaambia, I'm telling my competitors, I am ready to account for the commitments I made to the people of Kenya in agriculture, in universal health, in education, in matters to do with the employment of the young people. Today, we have 1.8 million Kenyans who are working, who were not working in 2022. And I can account one by one, young person after young person. I am asking them respectfully, nawauliza wao, you too, you must account for your time in leadership. Hakuna mtu atapitia ati njia ya kichorochoro ama namna gani? Si namna hiyo?